Wewe ni mwana wa Mungu. Ukisema kwa Wayahudi mimi ni mwana wa Mungu, umesema mimi ni Mungu. Unaona, kwa mfano, tuangalie kwa mfano, Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 na mstari wa 15 hadi wa 17. Wewe ni mwana wa Mungu. Mtu aseme kwa ujasiri kabisa. Hebu sema mimi ni mwana wa Mungu. Rudia tena. Wewe ni mwana wa Masawe au wa Mungu? Wewe ni mwana wa Mkude au wa Mungu? Wewe ni mwana wa Kwangwale au wa Mungu? Sema mimi ni mwana wa Mungu. Hicho kitu nataka kizame ndani yako kwa sababu ndio utambulisho. Mwana wa Mungu kwa mujibu wa Biblia ana DNA ya baba yake. Ukimwona baba umemwona mwana. Mimi na baba tu umoja. Hebu rudia tena, mimi na baba tu umoja. Yesu aliposema hivyo Wayahudi wakaokota mawe wampige, akawaambia kwa ajili ya lipi mnataka kunipiga mawe? Kwa ajili ya kazi njema? Wakamwambia kwa ajili ya kazi njema hatukupigi mawe, lakini tunakupiga mawe kwa sababu uliye mtu wajiita Mungu. Kwa sababu Yesu amesema kwamba mimi na Baba tu umoja. The English Bible says I and my Father are one. I and my Father are one. Maana yake ukisema X sawa sawa na Y ni kama kusema hivyo, hata kama Y ingekuwa ina mkia wa hivi au X ingekuwa na msalaba hivi, lakini thamani zake ni zile zile. Kwa hiyo Yesu aliposema kwamba mimi na Baba tu umoja, maana yake amesema mimi ni Mungu pia na Baba ni Mungu pia, Baba ni mwana pia na mimi ni mwana pia. Yaani mimi na Baba ukitupima kwenye mizani kwa quantity na quality, sisi ni mmoja. Wakaokota mawe wampige. Sasa wewe unaposema mimi ni mwana wa Mungu, maana yake umesema wewe na Elohim, wewe na El Shaddai, wewe na niko ambaye niko, wewe na Emanueli, yani ni kitu kimoja. Hicho tu kinatosha kumwambia shetani na malaika zake kwamba achaneni na huyo, kwa sababu ameamka kwenye usingizi, amejua asili yake. Hebu piga makofi na useme amen. Sawa sawa. Hebu tuangalie neno hili, na kuna mambo mawili ambayo yanagharimu ufunuo kuelewa. Narudia tena. There are two things that does not require natural mind to understand. They require a revelation from the Father. Kuna mambo mawili ambayo nataka kuyasoma hayo. Mambo mawili ambayo yanahitaji ufunuo. Hebu sema ufunuo. Yaani mpaka ufunuliwe na Mungu. Kabla hujafunuliwa na Mungu unaweza kuyaona ya kawaida tu, na ukifunuliwa na Mungu ukayabeba, ndio umeshapenya kwenye ulimwengu wa nguvu, umeshapenya kwenye kutokutishwa, umeshapenywa. Hata kama wakisema kuna lockdown Marekani, watu wako ndani, wewe unasema baada ya lockdown hii nitakuwa vile vile kama nilivyo, na unatangaza kabisa, husemi endi kwa chini chini. Hata kama wangeugua watu 1000, mimi mwenye imani hii kwamba ni mwana wa Mungu nitakuwa vile vile kama nilivyo kwa jina la Yesu. Naamini uwe na imani hiyo katika jina la Yesu. Tunasoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 na mstari wa 15. Inasema, akawaambia, na ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Anawauliza wanafunzi wake. Simoni Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hayo. Hebu sema mwili na damu. Rudia tena. Rudia tena. Mwili na damu havikukufunulia hayo. Mambo gani hayo? Mambo haya kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Vitu viwili, Kristo na mwana wa Mungu, vinagharimu kufunuliwa na Baba mwenyewe. Narudia tena, yani Yesu anamwambia hivi, amewauliza, jamani, hivi watu wanasema mimi ni nani? Anasema kwamba wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema ni Yohana Mbatizaji, lakini ninyi mnasema kwamba mimi ni nani? Wanafunzi wakatulia kidogo bila shaka. Petro akasema wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, jibu hilo ulilonipa sio elimu yako ya fizikia imekupa. Jibu hilo ulilonipa, ungetumia elimu yako ya wanasheria ungekesha.
Ila kilichokusaidia unijibu hivyo ni Baba yangu wa mbinguni amefanya nini? Amekufunulia iye Kristo na mwana wa Mungu, ambayo ndiyo majina yetu yote. Sisi tunaitwa Masihi wa Bwana kwa maana ya Kristo, na sisi tunaitwa wana wa Mungu kwa majina hayo. Majina hayo hatunayo kwa sababu ufunuo ule haujatujia sawa sawa. Ninaamuru kuanzia leo ujue wewe ni Kristo wa Bwana au Masihi wa Bwana, na tena ni mwana wa Mungu, sio mfu aliye hai. Na ndio maana huwezi kukuta mtu anajitambulisha anasema mimi ni Masihi wa Bwana. Umeona eh? Utakuta mimi ni mtumishi wa Bwana, mtume mwaka wa Ngwale. Yale yalikuja baadaye. Yamekuja kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 11. Naye alipopaa alitoa wengine kuwa mitume, manabii. Lakini asili, kabla hujawa mtume si lazima uwe mwana wa Mungu. Unakuwa mwana wa Mungu maana umempokea Yesu, umeitwa mwana wa Mungu. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Mungu Baba, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Ila ulimwengu haututambui kwa sababu haukumtambua hata yeye. Sio issue kutokunitambua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, sio issue, kwa sababu hata yeye mwenyewe hawakumtambua. Na kutokunitambua mimi ni mwana wa Mungu hakuniondolei wana wa Mungu wa kwangu, kwa sababu hata Yesu walipoacha kumtambua haikumuondolea wana wa Mungu wake. Unayeongea naye hapa ni mwana wa Mungu. Tambua usitambue, shauri yako. Umenielewa eh? Na hizo sasa ndio tunataka kutembea nazo sasa siku za mwisho. Wale mtakaotembea na ufahamu huu tutatembea wote. Wale watakaotembea na ufahamu wa waumini wa Kristo wa sharika, utatembea mwenyewe, kwa sababu shetani hajui utambulisho ule. Shetani anaogopa kile kilichofunuliwa na Mungu Baba mbinguni. Ina maana wanafunzi, Yesu alikuwa anataka wajibu jibu fulani. Jamani, watu wananisema mimi ni nani? Kuna kitu Yesu anatafuta, lakini Yesu anajua kichwani mwa hawa jamaa wote hawana jibu. Fisheries ya Petro, amesoma Marine Institute, hawezi kujibu. Huyu jamaa ni Mathayo, amesoma taxation, ana degree ya mambo ya taxation, hawezi kujibu. Huyu jamaa pale Yuda ana CPA, ana cheti cha juu sana cha uhasibu, hawezi kujibu. Sitegemei elimu yao au akili yao au uzoefu wao uwape jibu hilo, kwa sababu hawana. Alipokurupuka Petro akasema wewe. Yesu akasema unataka kusemaje? Wewe ni mwana wa Mungu, ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akasema nimeshaelewa, Mungu Baba akakushushia wewe, kwa sababu elimu yako usingepata jibu hilo la kunipa. Ni Baba wa mbinguni amekufunulia. Ninaamuru kila mtu aliye hapa, ufunuo uzame ndani ya moyo wako. Baba wa mbinguni akufunulie kwamba wewe ni Masihi wa Bwana na pia ni mwana wa Mungu.